Habari mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yangu, leo nawaletea dawa sugu ya UTI. Dawa hii ni nzuri sana. Tutatumia mimea miwili, tutatumia kivumbasi hii hapa mnavyoiona. Nadhani mmea huu kwa sasa hivi unapatikana sana, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa mvua. Mnauona hapo, sehemu yoyote inapatikana, sehemu yenye manyasi mengi huwezi kukosa hii kivumbasi, nadhani mnaiona. Kisha tutatumia na mmea mwingine huu hapa, siufahamu kwa jina, lakini nadhani mnauona unakuwa na vimiba hizi miba miba hizi, nadhani mnaona. Niwekee kwa ukaribu kabisa muweze kuona, vinakuwa na vimiba fulani hivi vinachoma. Mshaona. Baada ya hapo, tutaanza maandalizi yetu. Utavikatakata vidogo vidogo kama hivi, nakatakata vipande vidogo vidogo pamoja na mizizi yake, majani yake, mbegu zake na hivyo vijimwiba vyote. Ukishakatakata utachanganya na hii, unakatakata namna hii, hii kivumbasi unakatakata. Ukishamaliza utachukua na mizizi yake na yenyewe utachanganya yote kwa pamoja. Ukishamaliza kukatakata kama hivi mlivyoona, mpenzi watazamaji, utaiosha. Utachukua beseni lako, maana inatakiwa nyingi. Utachukua beseni, utaviosha vizuri na zile mizizi utatoa vumbi vumbi ile pamoja na udongo. Ukishaosha vizuri, vijiba vinachoma hivi. Ukishaosha vizuri, utachukua sufuria lako, utachukua sufuria, utaweka dawa yako kwenye sufuria. Ukishaweka kwenye sufuria, utachukua maji lita 6, lita 5.5, sio sita. Utachukua lita 5.5, utachemsha, uhakikishe imebaki lita 5 tu. Hata ukishindwa kukadiria, unaweza ukaacha ichemke sana. Baada ya hapo, wingi wa maji ni lita 5 kile kigaloni. Baada ya hapo, utaichuja vizuri, utaiweka, utaanza kunywa kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Ukifanya hivyo, hutasikia mwasho sehemu zako za siri, hautasikia sijui unakojoa mkojo kidogo kidogo unaumia, hautasikia unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Dawa hii ni nzuri sana kwa wale wanaohisi maumivu kama mimi wakati wa tendo la ndoa. Cha msingi inavyotakiwa kufanya ni kama nilivyowaelekeza, na unywe kwa siku mara tatu. Kama una tatizo lako halina muda mrefu, kikisha kigaloni tu utakuwa umepona kabisa. Kwanza unavyoanza tu kuitumia unahisi unafuu unakuwepo, na unaweza ukasema umepona, lakini hakikisha kama tatizo lako ni la muda mrefu, itumie dawa hii kwa muda mrefu. Ikiisha, chukua tena mchanganyiko wako, osha vizuri, katakata, changanye mizizi vyote, uoshe, kisha chemsha, kunywa. Dawa hii sio gharama, ni dawa rahisi kabisa kuipata. Unaenda kujichumia mwenyewe, unakuja kuchemsha, utajisikia vizuri na kuhakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoweza kushindikana wewe kupona ukitumia dawa hii. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia, utajisikia nafuu. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni tena. Naombeni msisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili muwe wa kwanza kupata video mpya pindi nitakapoposti. Naweza nikawaonyesha kwa ukaribu zaidi. Kwa mfano nikachukua hicha hapa kama mnavyokiona, lakini ili uweze kufahamu mmea huu, angalia kwamba una vijimwiba. Ni hayo tu.